Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
MOCO, Moni Centrozone pamoja na Country Boy hapa rooftop pale Majengo sokoni. Mambo vipi mazee?
Kama kawa baba.
Kama kawa.
Yeah, man.
Zuka mingi.
Hatari.
Hatari.
Noma.
One thing about you guys, kwanza mmevaa viatu moja. Let's talk about viatu kwanza.
Yeah.
Vipi? Mbona mli decide kuvaa sare au ilikuwaje? Imekuja automatic?
Kwanza shout out kwa Juma Jux, kwanza mwanangu African Boy, kwa sababu alitupa ujanja akaniambia, wanangu, mnaweza mkaagiza Air Force original pair moja moja afu mkafanyia show zote afu zisichakae. Tukawa hatuamini. Nikamwambia mwanangu tujitusu bwana, tutoe hela tuagize. Uweze amini hizi unazoona Air Force hizi tunapigia show kama ya tatu hivi au ya nne.
Hapo hata hawajashtuka.
Hivyo afu unaweza usistuke ukazani kwamba mpya, lakini vitu OG. Hii ni F1 and of course, na ni kiatu ambacho mwaka huu Ongo Mbaki kimepop na kimetrend na unaweza kuona masaibu wengi wanadili na hiki.
Ni original. Yeah, ni original.
Hata ukimwangalia Simba utamwona mara nyingi anakula F1, umeelewa? Kwa hiyo yeah. Na nimekiongea kiatu hapo, unasemaje?
Point sana, on point sana. Bana, muziki ambao mnafanya umekuwa successful sana. Tukianza kama MOCO, alafu tukisimama kama Moni, alafu tukisimama kama Country Boy. Muziki wote umekuwa successful sana. Sasa hivi vibegi kama hivi imekuwa style mpaka Simba mwenyewe anakula kibegi yani.
Simba anakula, Romy Jons anakula kibegi, Rayvanny, Malomboso, Harmonize, Lava Lava.
Rayvanny, Malomboso, Lava Lava.
Kwa hiyo tunashukuru sana maajenti wetu wa vibegi.
Mbishi ni mmoja tu, Niki.
Niki amefahamisha. Yule Niki naye ana kibegi.
Anajifanya mbishi. Alafu mimi nimemshauri kwamba anauza CD. Unaweza kuona CD zake. Nimwambia hataki kutembea na hizi CD. Anatakiwa katika kibegi.
Azitie kwenye kibegi.
Kibegi ndo kazi zake, lakini bado mbishi, ila atatuelewa mwakani.
Yeah.
Noma, noma sana. Anyways, mbali na kuwa mnafanya muziki kama kundi, mnafanya pia muziki kama solo artist. Hii waga haiwapi shida sometimes kwenye booking za shows when inatokea kwamba kuna show mnatakiwa wawili alafu kuna show inatakiwa aende mmoja?
Inatupa urahisi sana. Kwa sababu gani? Haitupi ugumu. Unavyozungumzia mara nyingi, unavyobagain show ya MOCO, pengine unaweza ukajikuta budget yako sio haifiki kama MOCO aje yote, umeelewa? Kwa hiyo unapewa option kwamba je, kuna Country Boy, kuna Moni, anaweza kaja mmoja kutokana na hicho kiwango chako, umeelewa? Kitu kingine, kukuwa kuna kazi nyingi. Sometimes inaweza katoka kazi separated. Country anaweza kafanya kazi, mimi naweza nikafanya kazi siku moja mikoa tofauti, umeelewa? Kwa hiyo yote ni faida kwetu, umeelewa? Tunaofanya kazi kama MOCO pia ni faida kwetu, kwa sababu pia kipato tunaweza kupata kwa pamoja, na pia kipato kinakuwa ambacho tunaweza tukagawana ikawa satisfied, na kwenye management ikaenda kipato ambacho kiko watu ambacho wanaridhika nacho, umeelewa? Kwa hiyo kwetu ni kama milango ya kufanya kazi kama kwa njia tatu, yani kama Moni, kama Country au kama MOCO. Kwa hiyo sio ugumu, ninasema ni urahisi zaidi wa kuweza kupenetrate. Sababu mtu mwingine anaweza kumkubali Country, mtu mwingine anakubali MOCO, mtu mwingine anamkubali Moni kwenye show yake, umeelewa? Kwa hiyo ni nafasi, ni diversification hivi, nafasi tatu za kupata kazi hizo. Kwa hiyo ni urahisi kwetu zaidi, naweza nikasema yeah.
Sana. Vitu ambavyo nyinyi mna share, kwanza wote mna rap. Mbili, hamtoki kwenye management moja, huyu katoka huku, huyu katoka huku. Tatu, nyi wote mmeaso sana kufikia hapa. Nne, mmekutana kama kundi, lakini before mlikuwa mnafanya muziki kila mtu kivyake. Lakini kimoja tu ambacho nyi wawili hamjawahi kuonekana mkiwa mnakishare hiki. Moni, tunakufahamu una mpenzi. Country Boy hatujawahi kumjuaga mpenzi wake.
Bwana hiyo afu bwana, shughuli imeisha.
Naomba nisaidie kujibu, naomba nisaidie kujibu.
Mama yuko Bangkok, Thailand, saizi transit, anatoka Ujerumani, wapi wapi, au sio bwana? Kama unasikia ule mstari unakwambia na mtoto mkali yuko sexy afu Nancy, umeelewa? Umeelewa. Bibi Nancy naomba udondoke soon, au sio bwana?
Unajua ubaya ni kwamba mimi ni Mnyamwezi sana. My guy know that, you know what I'm saying? Kwa hiyo nakuwaga na choice fulani hivi ambayo inabidi nichukulie muda. Kwa hiyo unaweza kusema Country Boy mbona tuoni? Ni kwa sababu ya choice yangu. Kwa hiyo my girlfriend ni mtu ambaye ana uraia wa Tanzania na Ujerumani. Do you understand? Kwa hiyo yuko Ujerumani na alikuwa na wish kuwepo pale katika Wasafi Festival ya Mwanza, lakini sababu kwao ni Mwanza, asili yake ni Mwanza na German.
Sababu anatokea Mwanza pia.
Kwa hiyo anatamani kuwepo hapa, lakini kutokana na sababu ambazo ziko nje ya uwezo wake, kutokana na ticket, imebidi achelewe. Lakini kuanzia wiki ijayo na mpaka Wasafi Festival ya Dar es Salaam mtamwona girlfriend wangu. Ni Mnyamwezi sana. Ni mtu ambaye ananisupport sana and I'm loving her, man. You can see like I'm shining, man. Unajua kuna demu mbaya ambaye anakupa stress, Utakuwa sasa muonekano wako na nuru yako haing'ai, lakini ukiwa Mnyamwezi, yani look at me, look at me bro, look at me, look at me, look at me, look at me. Niangalie kwanza juu mpaka chini. If you do think like naweza nikaa na mwanamke tu wa kawaida ambaye tu, do you understand me? Kwa hiyo nadhani nina mwanamke ambaye anaweza kaniambia bwana baby pendeza, yani kaa vizuri. Kwa hiyo nadhani nitakuja kuonyesha hiyo teaser ndogo ambayo nadhani kwa heshima na taazima haitaanzia Tanganyika. Tanganyika haitaanzia, itaanzia ukanda wa ukoloni. Kwa hiyo tutaanzia kupost picha zetu kuanzia ukanda wa ukoloni, alafu tutakuja Dar es Salaam. Kwa hiyo get ready for my exclusivity ya my relationship as Country Boy. Moni yuko certified, yuko verified. Ukimwangalia katika Instagram yake ya mapenzi yuko verified na tick ya blue. You can see that. So you just get ready. Nilikuwa nataka nisaini mikataba mizito ya mapenzi ya verification. So I'm glad I'm ready. Nakuja kumletea vita. Ndio maana nimeamua kuanza katika nchi za wakoloni. Kwa hiyo nitaanza kupost picha ya kwanza nchi za wakoloni, alafu nitarudi Dar es Salaam.
Itakuwa wapi, nchi gani?
Ni nchi ambayo ndege yake hata ukipanda lazima ulale uamke, ulale uamke hata mara nne. Yaani count mara nne, yani unabidi ulale wote uamke. Ulale tena wote uamke, unywe hata maji, ule hata biskuti, uamke tena ulale, yani inakupa tabu kidogo mpaka ufike. Ndio nchi ambayo mtaenda na mtono location. So it's just exclusivity kwa watu ambao wanataka kujua my relationship status. Watu wakae tayari wanifollow kwenye Instagram page yangu at CountryBoyTZ, watajua kila kitu.
E bana, Country Boy pamoja na Moco huwaga mna chemistry kali sana when it comes kwenye muziki, na hii huwaga inasaidiwa pia na producer mkali ambaye mara nyingi anatokea kuwa S2Kizzy. Sasa hivi anatajwa kuwa hayupo kwenye ile sehemu ambayo alikuwa anafanyia kazi, whereby nyinyi wanaye mnaweza mkawa mnafahamu zaidi sababu za yeye kuondoka pale.
Mimi naweza nikaongea kama napoongea mimi kama Country Boy, kwanza nataka Watanzania wote wajue. Unapomwongelea S2Kizzy, S2Kizzy ni producer, lazima awe na recognition yake kama msanii. Unapoongelea S2Kizzy unamwongelea Country Boy. Yani ukitaka kumjua S2Kizzy, you better come to me because I'm the only one ambaye yupo katika hii industry ambaye anamjua S2Kizzy from the scratch. Anakuja Moni, anakuja OMG, yani ni watu ambao tunamjua S2Kizzy. S2Kizzy tumeanza naye tangu yuko chini, ana chakula, ana njaa, mimi nina njaa, sina nauli, Moni ana nauli, tunaenda tukaenda studio na tukarecord mpaka right now unavyoongea na wewe, unavyoongelea kuhusu swala ya S2Kizzy. S2Kizzy alikuwa na mkataba, mkataba umeisha. Unajua mkataba ni makubaliano. Kwa hiyo mkataba wake umeisha and so far so good. Ambacho na appreciate ni kwamba S2Kizzy aliweza kutumia muda wake. Shout out to you man, I'm proud of him kwa sababu ameweza kutumia muda wake na management ambayo aliweza kusign nayo mpaka ninavyoongea sasa hivi ana studio yake exclusivity kabisa ambayo inakuja kuanza kazi, inaitwa Pluto Republic, ambayo inaanza kuja kuleta kazi kuanzia mwakani, ambazo kazi ambazo zitakuwa chini ya wasanii wengi sana ambao watakuwa wanafanya nao kazi kama OMG, MOCO.
Tunaanza Disemba hii, sio mwaka.
Actually tunaanza December. December zinaanza kazi za Pluto Republic studio ambayo anayemiliki S2Kizzy. Yaani ukisikia ngoma inayotoka kuanzia December hii ambayo ina sauti ya Country Boy, na sauti ya Moni, na sauti ya OMG, na sauti na watu wengine, jua hiyo ni Pluto Sound Studio ambayo anayemiliki S2Kizzy as S2Kizzy.
Yeah.
Yaani kuna uongozi ambao S2Kizzy as CEO.
Yeah.
Kwa hiyo I'm proud of him. Maswali mengi sana tunajiuliza S2Kizzy yuko wapi, yuko wapi, lakini unajua katika maisha lazima ukue. Sisi wenyewe tumekuwa katika malezi ya wazazi, lakini ukiongelea Country Boy unakaa wapi, nitakwambia nakaa sehemu fulani. Tofauti na wazazi. Huyu Moni kwa ni Majengo Sokoni Dodoma, lakini kwa Dar es Salaam. Kwa hiyo S2Kizzy alikuwa anakuwa Switcher Baba SMG ni kama baba yake mzazi.
Yeah, shout out to Switch Baba, yeah.
Switcher Baba, shout out to you my brother.
Yeah.
Yule ni baba yake katika career yake, amemweka katika position kubwa sana, umeelewa?
Yeah.
Kwa hiyo ameamua sasa kutafuta maisha nje ya utoto ambao alikuwa analelewa na wazazi. Ametaka kuanza maisha yake, amemwambia na baba, naomba niache nikatafuta maisha yangu. Kwa hiyo sasa hivi ataanza kufanya kazi zake kama solo project ambazo zinatoka katika label yake yeye mwenyewe, na nadhani mengine mumuulize mwenyewe S2Kizzy, lakini brief ni kwamba Pluto Sound ndo revolution ambayo inakuja ku take over kuanzia Disemba hii na mwakani.
Point sana. Umenijibu vizuri sana kwa sababu pia kulikuwa kuna story kwamba pengine nataka kumvuta Rooftop.
Yani S2Kizzy ubani kwamba yuko rooftop. S2Kizzy yuko Majengo Sokoni. Sababu rooftop ndo S2Kizzy. S2Kizzy na rooftop tumebuild pamoja. S2Kizzy tumekuwa naye from the scratch. Ndio maana nakwambia S2Kizzy, unapomsikia S2Kizzy, kazi yake ya kwanza tumeanza naye sisi. Umeelewa? Ni Country Boy.
Wapi?
Wapi ndo ngoma yake ya kwanza?
Tangu aanze maisha yake ya career ya muziki.
Kuna matata then tunaishi nao.
Hakuna Matata, ikaja Tunaishi Nao ya Moni, ikaja ngoma ya OMG, hapo akaja wasanii wengine. Kwa hiyo you can see kuiprove hiyo studio. Ukija studio kwako utaona kuna pictures ambazo zina historia ya wasanii ambao wameweza kumfanya kuwa S2kizzy. Utaona kuna picha ya OMG, kuna picha ya Moni na kupa exclusive, kuna picha ya Country Boy. Hao ndo wasanii pekee ambao tupo katika studio ambayo ameweza kutupa appreciation na kiukweli tumeweza kumwamini na pia sisi tuweza kuamini katika yeye na yeye pia aweza kutuamini kupitia sisi. Ndio maana tulikuwa tunafanya kazi katika maisha magumu sana. Sometimes hatuna pesa, sometimes tunaweka hata umeme wa buku mbili, tukiamini kwamba S2kizzy we need you man, lakini imefika stage tumekuwa wakubwa, S2kizzy ameweza kuweka studio yake. Yote kwa sababu ya mapendo na kuamini. Ingekuwa producer mwingine asingeweza kuamini, asingekuwa hapa S2kizzy. Mafanikio yake yote ni kwa sababu aliamini kwamba hao watu wanaweza kubadilisha maisha. And we are proud kuona kwamba kazi yetu imeweza kumfanya S2kizzy ameweza sasa hivi anaweza kutekeleza majukumu mengine ambayo yako nje ya uwezo wetu sisi, ni yeye akayamaliza.
On point sana. Bwana Mocco, mnaonekana sana mkizunguka na WCB Wasafi. Hamna mpango wa kufanya kazi na mtu yoyote pale kutoka WCB?
Tulia hapo hapo na mic yako, afu utaniletea tena hiyo mic baada ya wiki moja, afu utanioje kuhusiana na hilo swali, afu utakujibu swali lako.
Naomba tuhakikishie kwamba swala lako halijajibiwa, lakini majibu yake yapo kwa vitendo sana.
Linajibiwa kwa vitendo.
Tunaomba tugie siku 7 au siku 8 kuanzia leo
Hapo weka question mark pale.
Kutoka leo, kwa sababu kutoka leo ni Jumamosi Musa.
Yeah.
Kwa Jumamosi ijayo
mpaka Jumamosi ijayo. Yeah.
Mzee.
mwezi huu
You better get ready.
This is December bro.
Au sio bwana?
Atuongelee mwakani. December.
Yeah.
hiyo inakuwa Mocco hiyo.
Mocco featuring Mselembe umetuuliza.
Of course, yeah.
On point sana bana. Exclusivity hiyo hapo ni kwamba kuna bonge moja la collab kutoka WCB Wasafi Artist na Mocco. Guess who? We don't know yet.
Bana, nataka nitoe shout out kabla zangu SamMisago. Bana, I love you bro, no more.
Hey, Sam my brother, by the way man, Sam my brother, huyu ni brother ambaye ananijua sana tangu niko mdogo. Nakwambia wewe uko Dodoma, mimi SamMisago na Karae Mikocheni. Anambia dogo, inabidi uchane sana, game ni gumu, acha ubisho. Nikamwambia mzee, mimi ni bisho na utakuja kunielewa. Sam my brother, I proved you wrong. I proved you wrong man. Unyamwezi umekubali na ngoma zimekubali. Shout out to you my brother, I appreciate that. SamMisago.com, you already know what it is, what the boys Mocco, na tumewasha moto na tunaweka kikali zaidi ya mbwa koko. Woo, woo, woo.
Bendera kubwa 2018 tupo hapa.
Bana, asante sana kwa time zenu ese.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.